Kwa hiyo kitabia Muhammad hakuwa mtu mbaya kwa watu wake, alikuwa na tabia nzuri. Lugha yake hakuwa mtu mlalamishi wa maneno, alikuwa ni mtu mkweli, mwaminifu. Na katika kuaminiwa kwa kupewa vitu vyenye maana, mali, pesa, alikuwa ni mtu ambaye anatunza na akafikisha amana kwa wenyewe salama. Kwa upande huu hawakumtia ila hata siku moja, walimuita As-Sadiqul Amin. Lakini siku alipokuja kukabidhiwa hili jukumu la utume na akaanza kunadi kampeni yake ya kwamba jamani, itikadi mlionayo ya kuabudu waungu wengi siyo itikadi sahihi, waungu mnaowaabudia hawakustahiki kuabudiwa na nyinyi, yuko Mungu wa kweli anayestahiki nyinyi mumwabudie. Kwa hiyo akawa anaanza kupita katika mitaa akatangaza kampeni yake, qulu la ilaha illa Allahu tuflihu, ayuha nnasu, enyi watu, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni hapana astahikie kuabudiwa kwa haki ila Allah, mutafanikiwa. Njia mnayoenda nayo sio, utaratibu wa ibada mnaotumia haufai. Sasa kwa salama yenu, kwa mafanikio yenu, mnapaswa mbadilishe akida, ibada, mwelekeo, mufanye vingine ili mpate salama. Kauli hii alokuja nayo ndiyo iliyopelekea sasa atengeneze mazingira ya uadui, wamchukie watu wake. Na sababu za kumchukia ni kwamba kwa ujio huu aliokuja nao ataangusha maslahi ya watu wengine. Sasa kwa kampeni aliyokuja nayo Muhammad, vyeo vya watu vitabidi vibatilike, heshima zao mbele na machoni mwa watu ziondoke, maslahi yao kimsingi yatakuwa yenye kuanguka. Alimradi walimchukia kwa mengi, kwamba hii kampeni kama itapokelewa nyoyoni mwa watu, ina maana yeye ndo atakuwa kiongozi sasa, maana yeye ndo awe msimamizi wa hiyo sera yake, yeye ndo itabidi awe kiongozi wa kuongoza watu kwenye muongozo wake mpya. Masikio ya watu yamuelekee Muhammad. Watu ambao walikuwa wanatizamwa kama viongozi wakaona sasa watakuwa demoted, hadhi zao, vyeo vyao vitakuwa viko chini. Lakini sasa itakuwaje wao wabakie kwenye heshima zao wakati hawako katika mwenendo unaofaa? Na watapataje nafasi zao watakapobadilisha mwenendo, waukubali mwenendo ambao hawauelewi? Ina maana moja kwa moja wakikubali analolinadi Muhammad, wakubali wao wawe chini, yeye awe juu yao. Vinginevyo hilo hilo analolinadi Muhammad, basi bora wangelipewa wao, wao ndo wakalinadi, sio yeye. Ndio maana yalikuja malalamiko ya watu kipindi kirefu cha kampeni dawa ya Muhammad, watu wa Maka wakalalamika, wakasema anayoyasema Muhammad sawa sawa, hoja zake ni za msingi kabisa, lakini kwa nini apewe yeye huyu hoja hizi, wasipewe hawa waheshimiwa wetu? Wakadai watu wa Maka, laula unzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn azim. Anayosema Muhammad ni sawa, Lata, Uzza, Manata sio waungu. Mungu wa kweli lazima awe ni aliyeumba ulimwengu akatuumba na sisi. Lakini kwa nini heshima hii? Kwa nini muongozo huu apewe huyu? Hivi Mungu hakupata mwingine wa kumpa wadhifa huu zaidi ya huyu yatima wa Abdul Muttalib? Laula unzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn azim. Kwa nini hii Qur'ani asipewe mtu mmojawapo mkubwa katika watu wa miji yetu hii miwili? Wakimaanisha ni mji wa Maka au mji wa Taif. Ndio kuna mastaa, viongozi ambao wakisema watu wanasimkwa na nyoyo, wanajua fulani kasema. Viongozi wao ambao mafasaha na wanawaheshimu na wanawatii. Kwa hiyo kitendo cha kuteuliwa Muhammad awe kiongozi wa hii dini kitavunja heshima na kuwadhalilisha wakubwa wao waliowazoea, wanaowapenda.
Kwa maoni yao waliona kama Mungu alikuwa ana haja ya kuleta ujumbe wake kwa watu, ilikuwa aulete kwa hawa wakubwa wetu. Kwa nini Mungu asimteue Abu Jahli akawa ndo mtume wake, mtu ambaye toka hapo akisema anasikilizwa? Na kwa nini asimteue mmojawapo katika wale watawala wa Sham ambao nao wana personality halafu wanakubalika na watu, vyeo vyao vikabaki pale pale, ujumbe wakapewa wao ungefika kwa watu moja kwa moja bila pingamizi. Kwa hiyo hapo kuna vitu choyo vimeingia. Haiwezekani sasa mambo haya yafanyiwe mageuzi ya ghafla kama hivi, apewe huyu heshima mtu ambaye hana mali, ufamilia yake haimo kabisa katika mtiririko wa watu wenye tabia za madaraka, hayumo kabisa katika safu za uongozi. Yeye kwa nini aje apewe heshima hii? Sasa hana makosa, ni mtu safi, wanamuelewa, lakini kilichopelekea wampinge ni hicho.